Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mpaka dakika za mwisho ndio watu wanaanza kupata raha.
Mambo magumu unatakiwa ufungwe, hayo ndo mambo magumu. Kama unashinda unapata pointi 3, mpira unacheza wewe unavyotaka, hayo sio mambo magumu, ni mepesi kabisa. Hata pweza unavomvua huwezi kumla pale pale, lazima umpige pige we, kama tulivyompiga piga yule kipa. Siku nyingine tunawaambia makipa wengine wanaofanya yale watakuja kuvunjika kiuno, mwisho wa siku akalainika.
Namungo mmekuwa mkiwafunga goli nyingi na leo inaonekana mmepata tabu sana. Pengine ni kushuka kwa kiwango cha Simba au ni uzuri wa Namungo?
Hatujawafunga nyingi, tuwafunge nyingi ina maana kama wengine tunawafungaga 5-0 kama Yanga 4-0, hatujawafunga hivyo, tunawafungaga labda 3-1, umeona 2-0 ndo tunawafunga. Namungo ni timu nzuri na leo imekuja kwa maelekezo, ndo maana unaona watu walikuwa wanalia kama fainali, wamekuja kwa maelekezo. Kwa hiyo wale watu waendelee tu kuweka weka mawe hela, mwisho wa siku wataona Simba tunayoyafanya. Lakini wajue fika Simba huyu wanayomuona mbaya hafungwi goli. Wamesema kabisa bwana yule wa kwao sijui screen protector, sijui nani ana side mirror masikioni hivi na hivi. Sio side mirror. Yale masikio walu hawayaoni tu, wanajua side mirror. Jana wakafungwa goli la kijinga kabisa. Sasa zile side mirror gani hazikuona? Yale masikio walu.
Point 11 baada ya michezo mitano, lakini mtani wako ana point 15 baada ya michezo mitano. Unaona safari yako ukimkamata pale juu?
Pointi 4 sio nyingi. Na anakwenda mimi siku zote nakwambieni, maisha ya utopolo ni kama mbu. Siku tatu yuko ardhini, siku ya nne yuko, siku tatu yuko duniani, siku ya nne yuko ardhini, ameshakufa. Kwa hiyo hawakuwagi na mwendelezo wa kushinda. Mwaka jana mmeona alikuwa unbeaten nini sifungwi, alivyoingia ya pili alishuka kama kutila mnazi, kama unavyoona Arsenal vile akapiga. Kwa hiyo yule sisi tunamwachia tu, baada ya muda utaona anakuwa nafasi yake aliyoizoea akiungana na Azam, alafu sisi tunakuwa vinara kwa sababu Simba hiyo.
Asante. Kifootball na kwa mpira wanaocheza Simba na Simba mwaka huu na Simba mwaka jana, umeridhishwa na hii performance? Unaona Simba iko tayari kwenda kutetea ubingwa?
Muda bado tumefanya mabadiliko ya kocha. Kocha anatakiwa apewe muda zaidi, haiwezekani kuwa kama chumvi. Saa hiyo hiyo timu ikawa vizuri. Hapana, muda bado. Umemwona leo Ibrahim Ajibu alivyoingia, mpira aliopiga wana Simba wote wamefurahi. Kwa hiyo tunagundua kwamba kipaji cha Tanzania yule mzungu alikuwa anakiangusha. Ibrahim Ajibu leo kapiga mpira mkubwa sana, wana Simba wote wamefurahi, wameuona. Mwangalie Jonas Mkude nungunungu, alikuwa yupo ananiu, alikuwa anaweza kukaa na mipira, anapiga pasi fupi na kuvusha pasi ndefu. Kwa hiyo ina maana Simba hii unayoiona itakuwa nzuri kuliko zilizopita zote. Kwa hiyo tunawaahidi kila wanaokuja mbele sasa hivi tutakuwa wanachezea zaidi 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 zaidi, sio tena hii moja moja.
Mtani wako alianza anafunga 2 mara akaja 3, wewe bado unakomaa na hilo moja kwa Mbinde.
Zile tatu zinaonekana. We unaona kama jana Basha hakutoa, lakini alitoa kwa watu wengine ambayo wanaokaa kati kuchezesha mpira. Unaona kabisa anashika Mayele, penati kwa wale. Unaona jamaa wamekwenda wamepushiana tu. Wamepushiana kwenye kukimbia. Refa akatoa red card kuwazoofisha. Kwa hiyo ina maana hao sisi hatuwaseme, tunajua safari yao karibuni tu. Chizi hata chizi ukimfukuza basi atarudi na makopo yake.
Asante. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakitania mtandaoni wanasema kwa Mbinde?
Waache waseme hivyo hivyo. Haya ya kwa Mbinde, haya ya kwa Mbinde walikuwa wao wanashinda kwa Mbinde na wanasema inatosha. Sasa tunawaambia na sisi inatosha, lakini pindi tutakapowakamata wao, basi tutawapiga nyingi ili mradi hii kwa Mbinde isiishe. Tunawaambia kabisa.
Matokeo yanapatikana ni matokeo mapema.
Hapana, sio kiwango kibovu sana kwa ligi ya ushindani. Kwa hiyo sisi muhimu ni kupata alama tatu. Kwa kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini vijana tunajitahidi, wamefanya kazi nzuri, wamepambana na tumeweza kutoka na ushindi. Sasa tunasema wana Simba tusikate tamaa. Simba bado ni Simba, ligi ndio kwanza imeanza na mapambano yako mbele, na tumaini tutatetea ubingwa wetu.
Ajibu na Mkude sasa hivi tunaona wakiingia kwenye kikosi, unadhani ni kwa sababu wamepanda kiwango au timu imebidi watumie kwa sababu haina jinsi?
Hilo ni swala la kiufundi, mwalimu mwenyewe ndo anavyojua, lakini vile vile alikadhalika na shinikizo washabiki, kwa sababu ukiangalia wachezaji Ajibu Mkude wote tumewasajili kwa ajili ya kucheza mechi. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu ameona wale kwa sasa hivi wanastahili kucheza, basi wanacheza, na kiukweli leo wamecheza, tumepata matokeo mazuri, alama tatu, mapambano yanaendelea.
Unakubali kwamba kwa kiwango fulani mmepungua kwa sababu hata uwanjani mnakuja wachache, lakini pia matokeo yanapatikana kwa ugumu. Kuna Simba imeanguka kidogo.
Hapana, hatuji kwa uchache. Angalia kama ingekuwa timu nyingine tushapoteza mechi mbili hapa mfululizo, tumepoteza pointi 4. Kama ingekuwa timu nyingine hapa sasa basi washabiki waliokuja hapa ingekuwa labda washabiki 10 tu, lakini Simba unaona.
Mambo yamekuwa magumu, lakini dakika za mwisho mmeweza kumtungua Namungo. Nadhani kipi kilikuwa kigumu kuanzia mwanzo?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka Tawi Bora Wekundu wa Temino. Unajua vilabu vidogo wote wana mipango ya kuifunga Simba. Watu wote wana mipango ya kuifunga Simba. Mmeona Simba wamepiga mpira mwingi kuliko, lakini leo wale wenye timu yao, wenye Simba yao, Ibrahim Ajibu Kadabla, Jonas Gerald Mkude, Lali Bwali ya midfield maestro, pamoja watu wamepambana. Yule ndio MK14 Meddie Kagere. Ukikaa kidogo lazima kuadhibu. Mimi ninawaomba wanaoendelea kuipiga vita Simba waendelee kuipiga Simba vita. Tutabeba ubingwa tena. Tutabeba tena ubingwa. Hamtaki, subirini. Nyie nendeni tu. Hivi hivi kashinda goli moja la jioni, tunachotaka pointi 3. Ila niwaombe tu wana Simba, msikate tamaa. Hichi ni kipindi cha mpito. Simba bado iko bora. Simba bado iko bora na itaendelea kuwa bora. Sawa, na uwanja sisi tutafungua. Ninachowaomba, endeleeni kuipiga vita Simba, ila kuna siku mtalala nje, mtakula mliko shinda. Mimi nawaambia leo mmeliona pira, mkitaka pira biliani Simba watacheza, mkitaka pira gwaride Simba watacheza. Sawa? Ninawaomba,
Mambo yanaonekana kuwa magumu, lakini ndugu yangu.
hakuna cha mambo magumu. Mpira ndivyo ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo. Kuna watu tunaona wanafanya mipango miji kwa ajili ya kuiharibia Simba. Simba haiharibiki. Simba haiharibiki. Itaendelea kuwa bora na ubora zaidi kwenye viwango.
Unaona kabisa anashika Mayele, penati kwa wale. Unaona jamaa wamekwenda wamepushiana tu. Wamepushiana kwenye kukimbia. Refa akatoa red card kuwazoofisha. Kwa hiyo ina maana hao sisi hatuwaseme, tunajua safari yao karibuni tu. Chizi hata chizi ukimfukuza basi atarudi na makopo yake.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakitania mtandaoni wanasema kwa mbinde?
Waache waseme hivyo hivyo. Haya ya kwa Mbinde, haya ya kwa Mbinde walikuwa wao wanashinda kwa Mbinde na wanasema inatosha. Sasa tunawaambia na sisi inatosha. Lakini pindi tutakapowakamata wao basi tutawapiga nyingi ili.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.